Ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, lakini pia msikilizaji wa 106.5 redio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kukaribisha leo katika kipindi cha Kurunzi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi muda na wakati kama huu, na lengo kubwa likiwa ni kuzungumzia kuhusu siasa ambazo zinaendelea ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Grace Emmanuel, lakini niko na mgeni studio ambaye ni Magabilo Masambu ambaye ni mwalimu lakini pia ni mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya siasa. Bwana Masambu, habari za wakati huu?
Ndio. Salama, habari za hapo studio?
Habari za hapa ni njema. Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Msikilizaji wa 106.5 redio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unayo fursa ya kutuma ujumbe lakini pia kupiga simu kupitia nambari ya studio 0736 060706, nasi tutajumuika pamoja nawe kupitia ujumbe mfupi na kupiga simu. Na siku ya leo tutazungumzia mada ambayo inasema mwelekeo wa siasa za mfumo wa vyama vingi Tanzania. Kwako Bwana Masambu, moja kwa moja tukianzia hapa, uwepo wa vyama vingi vya siasa pengine una tafsiri gani hasa?
Asante kwa swali zuri, lakini nilitaka kujenga msingi wa mazungumzo pengine kuanza kutazama katiba yetu ya Tanzania toleo la mwaka 1977 ambalo ndiyo katiba tunayotumia sasa hivi.
Mm. Mm.
Maana unapozungumzia masuala ya demokrasia isionekane kwamba labda pengine ni mfumo ambao haupo kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Sasa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, hiyo katiba ya mwaka 77 ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha A, B, C na D vinasema kama ifuatavyo, ili angalau kujenga elimu ya uraia kwa wananchi ambao wanatazama kipindi.
Mm. Mm.
Ibara hii ya 8 inasema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo A, wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote na serikali inapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii.
Mm. Mm. Mm.
B yake inasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C inasema kwamba serikali itawajibika kwa wananchi. Na D inasema wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii.
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya demokrasia Tanzania, maana yake ni kwamba ni masuala ambayo yapo kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Na kama ni masuala ambayo yako kwa mujibu wa sheria, maana yake ni kwamba ni lazima yatekelezwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni jambo ambalo limetamkwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo katiba kwa tafasiri ambayo ni rahisi tunasema katiba ni makubaliano ya wananchi wanavyotaka wajiongoze wao wenyewe. Na itakumbukwa kwamba mchakato wa kuihamisha Tanzania kutoka kwenye mfumo wa chama kimoja TANU wakati ule na mwaka 77 CCM, ilipofika mwaka 1992 Tanzania rasmi ilianza mchakato wa mfumo wa vyama vingi.
Mm. Mm.
Na mfumo huo ulianza kwa kupata maoni ya wananchi kwamba serikali iliendesha mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi waliokuwa wanataka mfumo wa vyama vingi ama kusalia kwenye mfumo wa chama kimoja.
Mm.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba 80% ya wananchi wa Tanzania waliohojiwa kama wanataka chama kimoja kiendelee au vyama vingi vya siasa, 80% walisema sisi tunataka chama kimoja kiendelee.
Ndio. Mm. Kiendelee.
Na hivyo 20% wakasema sisi tunadhani kwamba kuna umuhimu wa kuwa na vyama vingi vya siasa. Sasa nadhani wakati ule ilitumika utashi wa kisiasa tu wa Mwalimu akiwa rais, Akasema kwamba si vyema kupuuza mawazo ya wachache, kwa sababu wachache wakiongezeka maana yake kuna uwezekano wa kupindua mawazo yale. Kwa hiyo wakaona kwamba pamoja na kwamba watu wengi walikuwa wanataka mfumo wa chama kimoja, kwa sababu wakati huo walikuwa wanamuona jinsi ambavyo Mwalimu alikuwa anaongoza nchi, na unajua tena jambo jipya siku zote huwa linatia hofu. Kwa hiyo watu walipoambiwa kwamba tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, wengi walikuwa na hofu na mfumo wa vyama vingi kwamba mfumo wa vyama vingi utakuwaje? Sisi tushajizolea mfumo wa chama kimoja bwana. Tunazungumza, tunaelewana. Sasa tukiwa na mfumo wa vyama vingi inawezekana pengine nchi itaingia kwenye machafuko sijui na nini. Kwa hiyo kulikuwa na hizo hofu, kama ambavyo ukishazoea jambo kuingia kwenye jambo jipya kunakuwa kuna shida kidogo. Kwa hiyo 20% ikawa imeamuliwa kwamba hao ndio wameshinda, na mwaka 92 mfumo wa vyama vingi ukaanza rasmi, na mwaka 95 tukaanza uchaguzi wa kwanza kabisa wa mfumo wa vyama vingi, ambavyo actually uchaguzi wake haukushiriki vyama vingi, lakini vilishiriki vyama vichache ndani ya vyama vingi, kwa sababu uchaguzi ule mimi nakumbuka wakati ule nilishakuwa mkubwa mkubwa, nilishuhudia zile siasa za mwaka 95 za wakati ule wa Mrema. Mrema wakati ule alikuwa NCCR Mageuzi. Nadhani ilikuwa ni NCCR Mageuzi au TLP, alikuwa ni NCCR Mageuzi wakati ule mwanzo kabisa. Achana na TLP baadaye, mara baadaye alikuja kuhamia TLP, lakini mwanzoni kama sitakuwa sijakosea alikuwa ni NCCR Mageuzi. Na nakumbuka wakati ule mwaka 95 Mheshimiwa Mkapa akiwa CCM na yaani mchuano mkubwa ulikuwa kati ya Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa pamoja na Mrema. Na Dr. Remmy Ongala alimuimbia nyimbo yake moja ambayo kwa kweli ilimfanya Mrema atishe kweli kweli. Nakumbuka kuna baadhi ya maeneo mpaka alikuwa anawekewa na kanga barabarani anapita, na kwa kweli alitingisha kweli kweli, na wakati fulani mpaka CCM ilipata hofu kwamba inawezekana itakuja kupoteza nafasi ya urais, lakini mwisho wa siku CCM ikashinda. Na tukaenda na mfumo huo kutoka mwaka 95, uchaguzi ukafanyika kila baada ya miaka 5, uchaguzi ukafanyika mpaka leo tunafanya huo mfumo wa vyama vingi. Sasa kwenye swali, tukija kurejea kwenye swali lako kwamba una tafasiri ya mfumo wa vyama vingi. Sasa tafasiri ya mfumo wa vyama vingi maana yake ni kwamba kama ulivyosikia hapo kwamba ukishakuwa na mfumo wa vyama vingi maana yake unawapa madaraka wananchi. Yaani msingi wa madaraka ya viongozi wa nchi unatokana na madaraka ya wananchi kuwapa viongozi. Na maana yake ni kwamba viongozi wakishapewa mamlaka na wananchi hawaongozi badala ya wananchi, wanaongoza kwa niaba ya wananchi. Yaani viongozi wakifika mahali wakaona kwamba wanaongoza badala ya wananchi, wanaweza kadhani kwamba wao wana dhamana kubwa kuliko wananchi waliowapa madaraka. Lakini kumbe viongozi kwenye mfumo wa vyama vingi wanatakiwa waongoze kwa niaba ya wananchi, sio badala ya wananchi. Kwa hiyo sasa tafasiri yake ni kwamba kupata kutumia mfumo wa vyama vingi maana yake ni kwamba tunaanza kupata mchanganyiko wa mawazo kutoka maeneo mengine.
Sawa. Uhai wa vyama hasa vya siasa ni mikutano ambayo iliwahi kuzuiliwa kwa muda mrefu. Kuna ukweli kwamba uhai wa vyama vya siasa ni kutegemea mikutano?
Sasa chama cha siasa kinatafuta wateja. Wewe huwezi kuwa unafanya biashara alafu umekaa ndani alafu ukadhani kwamba wateja watakuja. Tutakuwa ni biashara namna gani hiyo? Ndio maana watu wanafanya hata matangazo kwenye television. Kwa sababu chama ili kiitwe chama lazima kiwe ni kina wanachama. Sasa wanachama hao hawawezi kujileta. Ni lazima mfanye juhudi za kuambia kwamba sisi mkitupa dhamana tunaweza kuongoza kuliko hawa. Na huo ndio msingi wa mfumo wa vyama vingi. Yaani kama mfumo wa vyama vingi unatekelezwa kwa malengo ya kufanya maendeleo, tafasiri yake ni kwamba mnashindana kwenye kutekeleza majukumu. Alafu mnawaambia wananchi, bwana sisi tuchagueni, tukishinda hapo sisi tutafanya zaidi ya hawa hapa. Kwa hiyo wananchi wao wapime. Kwa hiyo maana yake nini? Tafasiri yake ni kwamba ukizima mikutano ya kisiasa, maana yake ukizima mikutano ya kisiasa umezima shughuli za kisiasa. Na kama umezima shughuli za kisiasa, maana yake wanasiasa wanatakiwa kufanya kazi gani? Maana yake hawatakuwa na kazi. Kwa hiyo ili wanasiasa kwanza wenyewe wanasiasa ili waweze kuwa na kazi, lazima kuwe na mikutano ya kisiasa ili wapate nafasi ya kuwaeleza wananchi sera zao kwamba sisi mkituchagua tunafanya 1 2 3. Na sasa hawa wanaokuwa wanasema manake ni vyama vyote. Chama kinachoongoza kiwe na nafasi ya kuambia wananchi kwamba sisi tuendelee kutuchagua, Kwa sababu tunatarajia kurekebisha hili na hili na hili na hili na hili.
Mm.
Na wale ambao wako nje, wale ambao wako nje ya madaraka wapate nafasi ya kuambia wananchi kwamba hawa wanaowaongoza wanakosea pale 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 pale.
Mm.
Kwa hiyo wananchi sasa waweze kuwa na uwezo wa kupima, je, tuendelee kuwapa hawa madaraka ambao wanaonekana wanakosea au tuwape hawa ambao wako nje pengine wanaweza kurekebisha makosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mikutano ya kisiasa kwa ujumla ni kwamba inaipa uhai vyama vya siasa. Sio vyama vya siasa tu ambavyo vya viongozi, lakini hata kile chama kinachotawala, kwa sababu kitapata nafasi nzuri ya kueleza mipango yake.
Mm. Mm. Sawa. Tukiangalia sasa fursa ya vyama hivi vya siasa kufanya mikutano, je, fursa hii wanaitumia ipasavyo?
Ndio. Sio vyama vyote.
Mm.
Sio vyama vyote, kwa sababu tumeona tangu kufunguliwa kwa siasa za majukwaani,
Mm.
tumeona karibu vyama nadhani vitatu ndivyo tunaviona kwenye majukwaa.
Mm.
Wakati fulani utaona Chama cha Mapinduzi wako mahali fulani wanasema hivi, wakati fulani utaona Chadema wako mahali fulani wanazungumza hivi, wakati fulani utaona ACT wako huku wana.
Mm.
Sasa hao nadhani kwa maana ya vyama ambavyo vinafanya mikutano, maana yake vinatumia fursa hiyo vizuri, kwa maana ya kuwaeleza wananchi kwamba wanatarajia kufanya nini.
Mm.
Sasa kwa vile ambavyo havifanyi, maana yake automatically ni kwamba havitumii fursa hiyo iliyopatikana, ambayo sasa ambayo nadhani kwamba ndio ilikuwa ni fursa nzuri ya kuanza kujijenga.
Mm.
Sasa hatujajua ni kwa nini vyama vingine havifanyi hiyo mikutano, lakini kimsingi wale ambao wameamua kutumia nafasi hiyo hawatakuwa kama jana walivyokuwa jana, kwa sababu tayari kuna mambo ambayo wanayazungumza ambayo wananchi wataona kwamba tayari mambo ambayo ni mapya na pengine yatawafanya waendelee kukubalika na pengine kuwa na ushindani mkubwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025.
Mm. Sawa.
Ndio.
Kabla ya kufunguliwa kwa mikutano hii, neno maridhiano lilitangulia au lilikuwa kabla, ambalo lilikuwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe.
Ndio.
Unafikiri kuna matunda yapi ambayo tumeyapata kupitia maridhiano?
Kwanza sisi wote ni mashahidi kwamba kwa miaka kama 6-7 iliyopita kule hapakuwepo na hii mikutano ya kisiasa.
Mm.
Na mikutano ya kisiasa inaruhusiwa kwa mujibu wa katiba, kwamba watu wana uhuru wa kukutana na kuzungumza bila kuvunja sheria.
Mm.
Kwa hiyo maana yake nini? Tafasiri yake ni kwamba kama ilizuiwa na imefunguliwa, sasa maana yake ni kwamba tunda moja hapo ni kuona watu wako majukwaani.
Mm.
Yani unapozungumza matunda ya maridhiano yaliyotokana na mazungumzo kati ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chadema na vyama vingine vya siasa pamoja na sasa kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matunda yake moja hilo ni hilo ambalo tunaliona sasa hivi linafanyika, kwa sababu hayo hayakuwa yanafanyika kipindi cha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi yanafanyika. Kwa hiyo unapozungumza matunda ya maridhiano, jambo moja hapo ni hilo. Na lakini la pili, kwenye masuala ya maridhiano hapa tumeona kuna baadhi ya watu walikuwa ambao walikuwa wanasema walikimbia nchi. Tulimuona Godbless Lema, alikuwa nadhani alikuwa sijui Canada au wapi.
Godbless Lema, Canada.
Amerejea. Tundu Lissu alikuwa Ubelgiji muda mrefu sana.
Mm.
Na wakati ule alikuja kufanya kampeni, baadaye akarudi. Na sababu alizokuwa anazisema wakati ule alikuwa anasema kwamba mimi nahofia usalama wangu. Ndio sababu ilikuwa ni kubwa kwamba mimi naamua kwenda nje kwa sababu nahofia usalama wangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kurejea kwake na kurejea kwa wengine akina Wenje, hata Wenje pia alikuwa yupo naye amerejea.
Amerudi.
Kwa hiyo maana yake tunaweza kusema kwamba hayo ni matokeo ya mazungumzo na maridhiano ambayo yamefanyika kati ya rais pamoja na vyama vya siasa, kukubaliana kwamba bwana, sisi ni nchi moja. Kwa hiyo kama tulikoseana huyu, rudini tuyamalize ndani na hakutakuwa na tangu wamerudi nadhani hatujasikia kama kuna mtu amepata madhara yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikakubali kwamba pengine hayo ni matokeo ya mazungumzo ambayo yalifanyika kati ya rais na hao wenye viti wa siasa, wakakubaliana, maridhiano yakafanyika.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, yani hujachelewa. Hii ni Kurunzi, sehemu ambapo tunajadili kuhusu masuala ya siasa, siasa ambazo zinaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia Nje ya mipaka ya Tanzania. Unayo nafasi ya kupiga simu lakini pia kutuma ujumbe kupitia nambari ya studio ya 0736060706. Harafa yako hiyo tutaisoma kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Grace Emmanuel na nina mchambuzi hapa Bwana Masembu ambaye yuko tayari kutufafanulia kuhusu siasa za nchi ya Tanzania. Tukirudi kwako sasa mtaalam.
Ndio.
Kwa nini sasa maridhiano yana umuhimu katika mfumo wa vyama vingi?
Kwanza unapozungumzia neno demokrasia, maana yake demokrasia ndani yake kuna uhuru wa mazungumzo.
Mm. Mm.
Yaani unapozungumzia demokrasia msingi wake ni mazungumzo. Na watu hawajui tu ni kwamba silaha nzuri kuliko silaha nyingine yote duniani huwa ni mazungumzo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kuna nchi imepigana na nchi nyingine, maana yake yalitangulia mazungumzo alafu yakashindikana. Umeona eh? Yaani kwamba usije ukadhani kwamba eti watu wanakurupuka tu hivi wanaanza kushika silaha. Hapana. Zinaanza process za mwanzo wa kufanya mazungumzo. Bwana, sisi tunadhani tunataka tufanye hivi.
Mm.
Wanashindwa kukubaliana. Na bahati mbaya inawezekana wanafanya mazungumzo wakiwa wawili, yaani pande mbili. Sasa mazungumzo mazuri huwa lazima kuwepo na jaji.
Mm. Mm.
Amsikilize huyu, amsikilize huyu, aseme bwana wewe unaonekana kama unakosea hapa na wewe unakosea hapa.
Mm.
Ili muweze kwenda vizuri, wewe nadhani kwamba ungetakiwa ufanye hivi, halafu waunganishwe.
Mm.
Kwa hiyo unapozungumzia mambo ya maridhiano, maana yake unazungumzia mazungumzo. Kwa hiyo kama watu wangekuwa wanakubaliana kwenye mambo mengi kwenye hatua za mazungumzo, hata masuala ya vita usingekuwa unasikia.
Mm.
Lakini vita yoyote inayoanza, vita yoyote unayoiona, watu hawawezi kupigana bila kuzungumza kwanza, ila wanapigana baada ya kushindwana kukubaliana.
Mm. Mm.
Kwamba bwana mimi msimamo wangu ni huu ni huu, tumeshindana, basi zinachukuliwa hatua zingine. Na ndio kazi ambayo wakati Mwalimu Nyerere amestaafu alikuwa anaifanya katika bara la Afrika.
Mm.
Unajua Mwalimu Nyerere baada ya kustaafu urais
Mm.
aliendelea kuwa mshauri wa nchi za Afrika, hasa Afrika Mashariki. Alikuwa msuluhishi wa Rwanda. Unajua Rwanda pia walipitia kwenye unakumbuka kwenye masuala walipitia kwenye madhara fulani ya genocide, mauaji ya kimbali.
Mm. Ya 94.
Ehe, kwa hiyo Mwalimu baada ya kuwa amestaafu alifanya kazi kubwa sana ya kuwa anafanya kazi ya kushauri, kuwaweka watu sawa, nyinyi mkae hivi mkae hivi.
Mm.
Na mazungumzo na hiyo ni mojawapo ya malengo ya umoja wa Afrika na umoja wa Afrika Mashariki, kwamba wawe na chombo, yani kwenye ule umoja, madhumuni mojawapo ni kuwa na chombo cha kuweza kutengeneza mazungumzo ambayo yatakuwa yanajaribu kuzuia baadhi ya matukio, migogoro.
Mm. Mm.
Inapotokea migogoro lazima kuwepo na mtu ambaye anasuluhisha.
Mm.
Sasa hivi tunaye nadhani mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, tunaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wanazungumza kama jumuiya ni pamoja na mazungumzo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapozungumzia masuala ya demokrasia au masuala ya maridhiano, maana yake msingi wako unazungumza mazungumzo ambayo tunatarajia kwamba yanatakiwa yafikie mahali pazuri ambako hatuwezi kupigana kama nchi.
Sawa.
Ndio.
Tumeona pamoja na ruhusa ambayo imetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mikutano ya hadhara. Imefanya kazi, kuna matunda ambayo tumeona, lakini kuna vyama ambavyo bado havijaitikia wito, yani havijaanza kufanya maridhiano, havijaanza kufanya mikutano ya hadhara kama Kafu. Kuna Kafu ameanza kidogo, ACT Wazalendo, lakini Chadema, kuna NCCR Mageuzi na vyama vingine kama hivyo havijaanza kufanya mikutano ya hadhara. Unafikiri kwamba vyama hivi vinakwama wapi hasa?
Sasa unajua swala la mikutano ni swala la kiuchumi.
Mm.
Ni swala linahitaji fedha. Lazima ukubali, na maana huwezi kufanya mikutano kama huna fedha kununua mafuta ya kuzunguka.
Mm. Mm.
Huna fedha pengine za kuwalipa viongozi, labda unalipana hizo per diem sijui, lakini lazima uwe na fedha ambazo zinawezesha zile safari. Sio kufanya mkutano wa kisiasa sio kazi ndogo. Yaani leo unakuta wako Mwanza, sijui wamekwenda Kigoma, sijui zote hizo ni fedha. Sasa vyama vyetu vya kisiasa vilivyo vingi.
Mm.
Havina, yani havijawa na uchumi wa kutosha wa kujitegemea.
Mm.
Chanzo kikubwa ambacho wanakitegemea vyama vya siasa ni ruzuku.
Mm.
Na ruzuku pia inatolewa kutokana na uwakilishi wa vile vyama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo kama nyinyi mna wabunge 100, fedha yenu pia itakuwa inafanana na uwakilishi wenu. Kama mna chama hakina mbunge, ina maana hapo hakuna Sasa wewe hakuna ruzuku hapo, kwa sababu sasa kama wewe maana hata na ndio maana unakuta hata kwenye wakati wa uchaguzi kuna baadhi ya vyama vinashindwa kusimamisha wagombea, lakini vipo vimesajiliwa.
Hakuna ruzuku. Mm.
Yaani vipo kwa mujibu wa sheria, vyenyewe vinalinda usajili tu.
Mm.
Yaani wao pesa wanaoipata ni kulinda usajili, usije ukafutiwa. Maana kama ulipi kodi, ulipi yule mchango wa nani?
Mm.
Mchango wa umoja kama chama, maana yake wewe sema hautambuliki.
Mm.
Kwa hiyo hawafanyi kazi ya kusimamisha. Na wakati wa uchaguzi utaona hata mwaka 2025.
Mm.
Mwaka 2025 tuna uchaguzi mkuu.
Mm.
Kuna baadhi ya vyama havitasimamisha wagombea mahali popote. Lakini ukiambiwa kwamba Tanzania ni mfumo wa vyama vingi, ni vyama vingi kweli kweli. Yaani sijui viko zaidi ya 20, si 19.
19 takriban.
Yeah, sasa vyama 19 unaona vinaofanya mikutano ni kama vyama vitatu si viwili.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba vinakwama wapi. Uchumi ni mgumu kwa sababu lazima uwe na wao wamejiimarisha kwa maana ya kuwa na fedha za kufanya hizo safari.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri wangekuwa na uwezo wa kiuchumi mkubwa tungeweza kuona mikutano pia. Ndio.
Kwa hiyo sababu ni uchumi tu.
Mimi nadhani kwamba sababu ni uchumi, kwa sababu chama cha siasa kipo kwa ajili gani? Kinatakiwa kutafuta wanachama.
Mm.
Sasa njia moja ya kutafuta wanachama ni pamoja na kuhubiri sera zenu.
Mm.
Sasa kama nyinyi mna chama afu mmejifungia ndani mhubiri sera, hao wanachama mtawapataje? Hamwezi kupata wanachama. Kwa hiyo mimi ninavyofikiri, kwa maoni yangu, ninavyodhani, nadhani kitu ambacho wamekutana nacho ni issue ya fedha ya kuendeshea hizo mikutano ya kisiasa.
Mm. Uchumi. Mm.
Lakini kama wangekuwa wako well off, wana uwezo kuwa na fedha ya kuweza kuendeshea vyama vyao, nadhani wakati huu ndio ilikuwa ni fursa sasa wao kuanza kujitangaza.
Lakini tukibaki hapo, vyama unakuta kuna miradi, kuna mifuko ambayo ipo kwa ajili ya kuendesha chama chenyewe.
Ndio.
Unafikiri kwamba vyama hivi havina vitu kama hivyo?
Sasa mimi nadhani kama ipo mifuko, kwa sababu of course hivi vyama vyote hivi ni vyama ambavyo vina wadau kwa mfano labda pengine wadau wa nje ambao unajua kuna sisi kwa mfano Chama cha Mapinduzi, wao wapo kwenye mataifa yale ambayo ni wajamaa waliokomaa kama China, sijui Warusi.
Mm.
Utakuta Chadema pia nao wana wadau wao ambao wanashirikiana nao wenye vyama ambavyo vinafanana huko nje, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo unakuta hata vyama ambavyo havifanyi siasa pia vina washirika.
Mm.
Sasa kama vina washirika, pengine michango ile ambayo pengine wanashirikiana haiwezi kutosheleza, kwa sababu kumbuka wanasiasa, ukikuta wale viongozi wote, sijui viongozi wa mwenyekiti, sijui katibu, sijui waziri, wale viongozi wale maanake hawafanyi kazi nje ya siasa.
Mm.
Kwa kama kazi yao ni siasa, maanake wanategemea kwamba hata malipo ya kuendeshea shughuli zao lazima yatokane na mifuko ile ya siasa. Kwa hiyo unaweza kukuta labda pengine zile fedha ambazo wanazipata hazitoshelezi kujiendesha kama chama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachobaki pale ni kulipa tu zile za wanachama waendelee kubaki kama chama cha siasa.
Mm.
Lakini ule uwezekano wa kuweza kuendesha mikutano yao, nadhani ninavyofikiri inaweza ikawa ni tatizo.
Mm.
Na imani kama angekuwa na uchumi kama nilivyosema mwanzoni, tungekuwa tunao mikutano, kwa sababu kazi ya siasa ni kuhubiri sera. Unahubiri sera wapi? Unahubiri sera kwenye mikutano ya siasa.
Mm.
Sasa kama utakosa uwezo wa kuwafikia watu wengi kwa kutumia majukwaa, labda pengine kwa sababu sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali, na labda ni vishauri hivyo vyama, kwa sababu kwa kweli vyama vya siasa kwenye nchi hii ni muhimu.
Mm. Mm. Mm.
Ni muhimu, nitaeleza baadaye kwa nini vyama vya siasa vingi ni muhimu kwenye maendeleo ya nchi. Mimi nashauri kwamba kama wanaona kwamba kwenda manual, yani kwenda kutangaza sera zao kwa kutumia majukwaa ya kisiasa ni ngumu.
Mm.
Sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali bwana. Kwa hiyo wanaweza wakatumia njia zingine ambazo haziwezi kutumia gharama kubwa ili kujitangaza, waendelee kujitangaza.
Mm. Mm.
Maana itafika mahali vyama vingine tutakuwa hatuvijui. Hata leo mtu ukimwambia taja vyama vya siasa, umkute mtoto darasa la 5 mwambie hebu orodhesha vyama vya siasa vya Tanzania vilivyopo. Kila siku anasikia CCM, Chadema, CUF, ACT. Hapo na vyama vingine vipo, lakini wanatakiwa wajitangaze, wajulikane ili nao waweze kushindana, pengine waweze kuongeza hiyo kasi ya ya mashindano kwenye masuala ya demokrasia.
Mm. Sawa, tukibaki hapo kwenye maridhiano.
Ndio.
Kuwepo sasa kwa maridhiano ambayo yapo yanaweza kusaidia angalau vyama ambavyo haviko nyuma, hasa katika mikutano, lakini pia kunadi sera.
Ndio.
Maridhiano haya yanaweza kusaidia?
Yanasaidia kwa sababu wameshapata fursa. Kimsingi hii fursa ya kufanya mikutano, nimesema mwanzo kwamba ipo kisheria pia.
Mm.
Na hapa ndiko ambako zinapokuja hoja za baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba tunataka katiba mpya.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu katiba inaruhusu watu kukutana, si ndio?
Mm.
Ehe, kwa hiyo kama katiba inaruhusu watu kukutana, maana yake wanasiasa wasingekuwa wanasubiri kwamba kuna mtu fulani ataruhusu aidha kukutana ama kutokutana.
Mm.
Ndio maana sasa watu wanasema kwamba tunataka katiba mpya ambayo itaweka vipengele vya kumzuia rais wa nchi ambaye inawezekana akawa ni mwenyekiti wa chama A au mwenyekiti wa chama B kuamua kwamba nyinyi fanyeni mkutano ama nyinyi msifanye mkutano.
B. Mm.
Ehe, kwa hiyo kuna hizo argument, kuna hayo maelezo ya baadhi ya wanasiasa wanaeleza hivyo kwamba tunapozungumzia habari ya katiba mpya, tunataka maridhiano yale yasiwe yanatoka kwa mtu. Kwa nini? Kwa sababu unaona sasa hivi tuna Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekubali kuja mezani na kusema jamani, hebu njooni tuongee.
Tuongee.
Sasa unajua kesho atakuja rais gani? Hatuna uhakika. Kwa hiyo kama utaratibu utakuwa ni huu kwamba rais ndiyo mwenye uwezo wa kusema kwamba njooni tuongee, au baadaye anasema sasa sitaki nyinyi muongee, na sio katiba.
Mm. Na sio katiba. Mm. Mm.
Sasa maana yake ni kwamba tutakuwa tunafanya mchezo wa kwenda hivi na rudi. Sasa lazima tuweke misingi ya kwamba rais akiwepo madarakani asiwe na uwezo wa kuwa na uwezo wa kuruhusu ama kutoruhusu.
Kutoruhusu. Mm.
Yaani hiyo ni haki ya wananchi ambao ndio wenye nchi. Kwamba bwana, sisi tunasema kama sisi wananchi tunasema hivi, sisi tunataka mikutano ya kisiasa na katiba imetamka hivi. Yaani kuna vipengele vinavyomzuia rais kwamba asiwe na uwezo wa kuingilia kwamba sitaki nione mikutano ama nataka nione mikutano.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi tunashukuru kwamba tumepata rais ambaye amekuwa na utashi wa kisiasa. Akitokea mwingine tena ambaye atasema mimi sitaki mikutano.
Mm.
Kwa sababu katiba hii nadhani ni ibara ya 46 au 47, sina kumbukumbu sahihi, lakini inampa mamlaka rais kuwa msemaji wa mwisho kwa kila jambo lote ndani ya nchi.
Mm.
Yaani inapompa kuwa msemaji wa mwisho, maana yake ni pamoja na usemaji wa vyama vya siasa. Kwa hiyo sasa ndio wanasema kwamba sisi tunataka katiba mpya ambayo itafuta kipengele hicho cha rais kuwa msemaji wa mwisho, kwa sababu rais pia ni binadamu vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishampa mamlaka binadamu kwamba ndio atakuwa msemaji wa mwisho kuhusiana na masuala ya nchi, hamwezi kujua kwamba kesho, leo anaamka hivi, kesho anaamkaje.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo lazima hapo iangaliwe hapo kwamba pengine kwa hiyo una utaratibu ambao sasa unaeleweka tu uko straight kwamba bwana katiba inasema hivi, mkutano unafanyika hivi, utaratibu wake ni huu.
Mm.
Lakini utaratibu huo utakapokuwa umewekwa, yani usiwe na utaratibu ambao unaweza ukasababisha lapsha kwenye nchi. Yaani pia kuwepo na vipengele ambavyo vinazuia
Mm.
au vinalinda ile tunu yetu ya amani kuendelea kuwepo.
Mm.
Watu waongee, warukeruke, lakini mwisho wa siku amani ya nchi inabakia pale pale.
Pale pale.
Yeah.
Sawa, kuna shinikizo sasa la katiba mpya.
Ndio.
Unafikiri kuwepo kwa katiba mpya itakuwa ni mwarobaini wa changamoto za kisiasa nchini Tanzania?
Haiwezi kuwa mwarobaini, lakini itakuwa imerekebisha kwa sababu nchi au dunia inabadilika kila siku.
Mm.
Tulivyokuwa mwaka 90 ni tofauti tulivyo mwaka 2023.
Mm.
Katiba iliyofaa wakati ule, baadhi ya mambo ambayo yalifaa wakati ule inawezekana leo yamepitwa na wakati.
Mm.
Kwa mfano, nadhani kuna sheria ya jinai inayosema kwamba mwanaume akimpiga mwanamke akamvunja pengine labda kiungo chochote, faini yake ni shilingi 100.
Mm.
Unaelewa hiyo kitu?
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vifungu ambavyo vilitungwa wakati ule vilifaa wakati ule kwa sababu hata maisha yalikuwa hayajabadilika. Shilingi 100 ya mwaka 60, shilingi 100 ya mwaka 60, kwa sababu mimi wakati nakuwa mimi nimetumia shilingi 5 hizi. Wakati ule tunasoma mwaka 95 tulikuwa tunalipa ada shilingi 200. Wakati wa Mwinyi yule, wakati Mwinyi anamalizia malizia.
Mm.
Blaza hapa atakumbuka. Tulikuwa tunalipa shilingi 200. Wakati kuna ile 200 ya noti yenye rangi nyekundu ina samaki. Tulikuwa tunalipa 200 Na ukienda shuleni unapata madaftari bure, yameandikwa haliuzwi, unapewa bure. Ni miaka 90 hiyo. Sasa hiyo shilingi 100 ya mwaka 90 na shilingi 100 ya leo, hivi wewe ukivunjwa mkono faini yake iwe 100, hiyo 100 wewe utakubali ulipe 100?
Hapana.
Kwa kama hautakubali ulipe 100, maana yake ni kwamba wewe utahitaji mabadiliko ya katiba yenye sheria hizo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katiba haitamaliza matatizo yote, lakini lazima iwe inaendelea kufanyiwa marekebisho.
Mm.
Na mimi hapa labda pengine niliweke wazi.
Mm.
Maana watu wanasema kwamba tunataka katiba mpya, katiba mpya. Hamwezi kupata katiba mpya kwenye nchi ambayo tayari ina katiba. Kinachofanyika, yanafanyika marekebisho ya vifungu ambavyo mnaona kwamba hivi vifungu haviko sawa. Kwa nini? Kwa sababu katiba tulionayo sasa hivi mwaka 77 ndiyo inatufanya tunajiongoza mpaka sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo obviously ni kwamba hatuwezi kufuta kila kitu kilichopo pale. Alafu yaani kama tukaichoma ile, yaani tukachukua ile tukaichoma ile katiba ile tulionayo, tukaweka kwenye moto, alafu tukasema sasa tunaanza kuandika katiba mpya.
Mm.
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila tunachotaka kubadilisha lazima tuangalie kwenye katiba ya kwanza ilikuwaje. Na ndio maana mimi na kila siku napingana na watu wengi.
Mm.
Watu wengi wao wanasema kwamba unajua katiba mpya, hata wanasheria wanasema wao unajua sheria katiba mpya ikishafanywa marekebisho inakuwa katiba mpya. Sio katiba mpya. Katiba mpya maana yake ni kwamba nyinyi mna nchi mpya, nchi ambayo sasa imejitawala leo.
Mm.
Sasa mna seti utaratibu wa kujiongoza. Lakini ukishakuwa na nchi ambayo tayari ina katiba, katiba zinazofuata zote haziwezi kuwa katiba mpya, kwa sababu yako mambo ambayo ni mazuri ambayo yapo kwenye katiba ya mwanzo ambayo hayatabadilishwa. Kwa mfano tuna haki za binadamu kwenye katiba ya sasa hivi. Hivi mtafuta haki za binadamu zilizoko kwenye katiba ya sasa hivi, alafu muwe na katiba ipi ambayo itakuwa na haki za binadamu zipi ambazo zitakuwa zinazungumzia nini?
Mm.
Kwa hiyo mtasema hivi, tuna haki humu ndani bwana, kuna haki za binadamu, kuna uhuru wa kuzungumza, nchi ni ya demokrasia, Jamhuri ya Muungano iko 1 2 3.
Mm.
Hamtafuta hivyo. Ila mtakuwa mnasema hivi, katiba hii bwana imempa madaraka makubwa. Na umeona hata wakati ule kwenye wakati tunakusanya maoni ya ile katiba ya Jaji Warioba, mapendekezo ya katiba ya Jaji Warioba.
Mm.
Utaona kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni common, yani ambayo mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kila mahali. Wanazungumza madaraka ya rais, wanazungumza tume huru ya uchaguzi, wanazungumza sijui hataki ma DC. Utakuta mazungumzo yanayozungumzwa yalikuwa ni yote yanafanana. Tafasiri yake ni kwamba hii katiba iliyopo kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa, ndivyo virekebisho. Na mimi ningesema, mimi ningependekeza kwamba ili kutoharibu pesa ya nchi, hizo fedha hizo zitumike kwenye maendeleo. Ingeteuliwa timu tu, timu ambayo inatoka kila eneo.
Mm.
Yaani timu ambayo inatoka kila eneo, yaani timu ambayo inatoka kwenye makundi yote. Si mnasema tunataka tuwe na katiba ya pamoja. Kwa sababu obviously sisi sasa hivi tuko milioni 61.
Mm.
Hamwezi kuita Watanzania wote milioni 61 mkakaa sehemu kwamba sasa tunaanza kutunga katiba yetu. Ni lazima kwa yote itakayofanyika lazima muwe na wawakilishi.
Wawakilishi.
Kwa hiyo yale makundi ya wawakilishi yachukue maoni ya watu kule, alafu watu wajifungie miezi 3, 4, 5, 6 mahali. Waseme bwana, kwenye katiba tuisome yote. Hichi kipengele wananchi kwa mtazamo wa wananchi jinsi ulivyo, nadhani hili jambo letu tukalifuta tukaweka hivi.
Mm.
Alafu baada ya hapo watu wanakuja na kitu ambacho tunadhani kwamba hakitakuwa perfect, lakini kitakuwa kimerekebisha baadhi ya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nikirejea kwenye swali lako eti itakuwa mwarobaini, haiwezi kuwa mwarobaini kwa sababu matatizo kila siku yapo.
Mm.
Utabadilisha leo, kesho tutabadilisha, nchi itabadilika kwa maana ya teknolojia na dunia.
Mm.
Kuna mahitaji mengine yatahitajika yawepo kwenye katiba. Kwa hiyo mtakuwa mnaweza mkaseti kwamba hii katiba tukirekebisha ikae miaka 50, au tukirekebisha katiba hii angalau iwe na miaka 60 mbele, alafu baadaye tutafanya marekebisho mengine. Kwa hata kama mwaka huu kwa sababu mchakato umeanza huo. Nimeona Mheshimiwa Rais juzi amekutana na wanasiasa, wanasema sasa tunataka tuanze mchakato wa katiba hiyo wanaoita katiba mpya, ambayo mimi nasema ni katiba yenye marekebisho. Wanataka waanze.
Mm.
Usije ukadhani kwamba eti wakishakamilisha huo mchakato wa hiyo katiba kwamba eti itakuwa ni hapo mwisho.
Mm.
Hapana. Ni lazima huko mbeleni kuna watu watasema bwana, mambo yaliyotokea mwaka 2023 tulikuwa shilingi 1000 sasa hivi thamani yake iko hivi, unanunua hiki na hiki.
Mm.
Itakapofika mwaka 2050 shilingi 1000 itakuwa sio kitu. Kwa hiyo kama kuna fine ambazo zilikuwa zimepangwa kwenye katiba hii kwamba mtu akifanya hivi atumie shilingi 10,000 kumlipa huyu, zitakuwa zina thamani.
Mm.
Kwa hiyo wale nao watasema kwamba tunataka katiba mpya. Kwa hiyo mtakuwa mnafanya mabadiliko baada ya muda mpaka mtakapofikia huko mwishoni.
Kulingana na katiba ambayo ilipitishwa mwaka 77,
Ndio. Ndio.
kwa sababu ya ufinyu wa sayansi na teknolojia haikueleza sana kuhusu TEHAMA, lakini pia Kuhusu wanawake kuna haki ambazo kama za kuolewa, shule na kadhalika. Unafikiri sasa katiba hii mpya inaweza ikatatua matatizo kama hayo angalau kwa ukaribu?
Kwa sababu mifumo, unajua mifumo wakati katiba inatungwa, unajua katiba inaathiriwa pia na mifumo ya maisha tulionayo.
Mm.
Mtu anayetoa maoni kwenye katiba, yale maoni inawezekana kama yametokana na uzoefu wa kutoka kwenye familia yake. Umeelewa? Kwa sababu yale si ni maoni ya watu, yani yale maoni, unajua katiba wanafikiri kwamba, unajua katiba watu wanadhani kwamba anaweza katunga mwanasheria.
Mm.
Katiba anaweza katunga mtu yoyote. Wale wanasheria kazi yao wanayofanya ni kusimamia maoni ya watu yaliyoandikwa. Sasa ukija kwenye masuala ya pengine ya kina mama kwa mfano, ipo sheria ya ndoa kwa mfano ambayo ilikuwa inasema kwamba binti anapaswa kuolewa akiwa na miaka 15. Lakini katiba hapo hapo inasema mtu mzima ana miaka 10 na ngapi? Anaanza miaka 18.
18, 18.
Hii maana hii inatofautiana nchi na nchi. Kuna ziko nchi zingine wanatambua mtu akiwa na miaka 27, mwingine si chini ya miaka 18 wapo. Kuna baadhi ya nchi inategemea, kwa sababu ukimchukua mtu wa miaka 18 hapa Tanzania na mtu anayekaa pengine Canada au yuko Ulaya pale miaka 18, ukiwasimamisha hapo ukasema kwamba watu umri wao unafanana, tofautiana hata kimo na maumbile na kila kitu na muonekano.
Kimo na maumbile. Mm.
Kwa hiyo kila nchi ina yake ya kutambua kwamba mtu mzima anaanzia wapi. Sasa sisi tunasema mtu mzima anaanzia miaka 18, lakini sheria ya ndoa inasema miaka 15 binti anaweza kuolewa.
Miaka 15.
Sio wanasema sijui kwa ruhusa ya wazazi na nini, lakini anaweza kuolewa, bado ni mtoto, si ndio?
Bado ni mtoto. Bado ni mtoto. Mm.
Sasa manake ni nini? Manake tunaposema yale makundi sasa, yale makundi yale ambayo nilikuwa nasema hapo mwanzoni kwamba kutoka kwenye makundi maalum. Kwa hiyo watapendekeza makundi, wanawake nao watakuwa na makundi, watakuwa na wawakilishi wao, nao wapeleke hayo wanayozungumza. Sasa nyinyi kama wanawake mnakaa mnakutana huko mnasema sisi bwana, sisi kama wanawake bwana, sisi kwenye katiba hii tunataka 1 2 3. Wachungaji nao wanasema sisi sijui na nini. Hao wanaofuga ng'ombe nao wanasema sisi kwenye katiba yetu bwana tunasema tutengewe maeneo ya kuchungia mifugo yetu, iwe ni kwa mujibu wa katiba kwamba maeneo fulani haya ni ya wafugaji, kwa sababu inaonekana wafugaji na wakulima tunapigana sana kwa sababu hakuna demarcation, yani hakuna mipaka ya maeneo ya wafugaji na wakulima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakulima nao wanakaa kivyao, sijui wafugaji nao wanakaa kivyao, na nyinyi wanawake nanyi mnakaa kivyenu.
Mm.
Mkisha kuwa na haya mawazo sasa ndio wanakupeleka kwenye hiyo timu ambayo inakuwa au wao ndio wanakuwa timu kutoka kwenye wale wawakilishi, wanakuwa timu ya kupeleka ile maoni kwamba sisi kama sisi tumepeleka hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo itakuwa inafanya mabadiliko. Lakini pia masuala ya teknolojia umezungumzia masuala ya tehama na nini, kwamba sasa hivi tupo kwenye sayansi na teknolojia. Inawezekana wakati katiba inatungwa mwaka 77 masuala hayo ya kupewa uzito zaidi. Kwa sasa tunadhani kwamba inawezekana kuna umuhimu wa kuweza kuyaweka, ndio wakati wake. Ndio maana nimesema itakapofika mwaka 2050 kuna mambo mengine yatakuwa yameibuka, inawezekana ikawa sio tehama, kuna kitu kingine vipya vitakuwa vimeibuka.
Mm.
Kwa hiyo watu wakati huo ikifika nao watadai kwamba sisi bwana tunataka hiki kitu kiwe kwenye katiba. Basi mnakubaliana kama nchi, mnasema jamaa tuingize kutokana na umuhimu wa swala hili ili kiweze kuwasaidia.
Mm. Mtazamaji wa Mlimani TV, lakini pia msikilizaji wa 106.5 Radio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni mchambuzi lakini pia ni mwalimu Bwana Masambu. Amefafanua kwa uzuri kabisa kuhusu umuhimu wa maridhiano, lakini pia umuhimu wa marekebisho ya katiba mpya. Ingawa sio mwarobaini tosha, lakini ni sehemu ya mwarobaini wa changamoto ambazo ni za kisiasa katika nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tukiwa tunaelekea mwisho sasa, Bwana Masambu, tupe kwa nini sasa vyama vya siasa vina umuhimu?
Ndio. Ndio. Okay, sasa kwenye umuhimu hapa kuna mambo mawili. Kuna umuhimu wa vyama vya siasa kuwa vingi ndani ya nchi kuelekea kwenye maendeleo chanya.
Mm.
Lakini vile vile vyama vya siasa ndani ya nchi yani vikishindwa kutumika vizuri, pia vina nafasi ya kurudisha maendeleo nyuma.
Mm.
Kwa namna gani?
Mm.
Upande wa kwanza, mkiwa na vyama vya siasa mkaendesha siasa safi, mkaendesha uchaguzi ambao ni wa haki na huru, wakapatikana viongozi ambao wananchi wanawataka, sio viongozi wanaotakiwa na viongozi, viongozi wanaotakiwa na wananchi.
Mm.
Yaani uchaguzi ukawa ni huru na haki, Na mkiendesha siasa safi, mkapata viongozi wa upande wa huku, mkapata viongozi wa upande wa huku.
Mm.
Na tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba mtafanya siasa za ushindani kwenye maendeleo.
Mm.
Hawa watakuwa wanaendesha halmashauri hii, hawa watakuwa wanaendesha halmashauri hii, kama ambavyo ilikuwa wakati fulani mwaka siasa za mwaka 2000 na 2010 kuja 2015, na ndio wakati ambao wabunge wengi sana wa vyama vya upinzani waliingia bungeni.
Mm.
Walikuwa Chadema ilikuwa na wabunge wengi sana, na vyama vya upinzani vilikuwa na wabunge wengi karibu 100 na kitu walikuwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano lenye wabunge karibu 359 hivi.
Mm.
Kwa hiyo mkichukulia positive, mkichukulia vyama vya siasa kama chachu ya maendeleo, mtashindana kimaendeleo. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu vyama visivyoongoza vitakuwa vinasema hivi, nyinyi CCM hamjaweka bomba pale Mikocheni, watu wanapata shida sana na maji, sijui nini, usafiri ni mgumu. Sasa nyinyi kazi yenu sio kuambia kwamba nyinyi mnafanya nini, nyinyi mnachofanya sio wakishawaambia nyinyi mnakwenda mnafunga bomba, mnaweka usafiri.
Mm. Mm.
Sasa kesho watazungumza nini?
Mm.
Si inakuwa limeisha hilo.
Mm.
Na ukishaweka bomba maana yake tayari umesharahisishia wale wananchi kupata maendeleo. Haya. Na upande wa huku nao wakiona kwamba hao jamaa hawajafanya vizuri ni hivyo hivyo.
Mm.
Itakuwa pande zote wanasemana. Sasa upande wa pili wa shilingi, kama vyama vya siasa visipotumika vizuri vinachelewesha maendeleo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu vitakuwa vinavutana.
Maendeleo.
Haya. Wale ambao wanaongoza watafanya mambo yao kadha kadha kadha, si ndio? Yatakuwa yanaonekana kwa wananchi. Alafu hawa kwa sababu wanataka kuungwa mkono hawawezi kuona jema linafanyika pale. Watakwambia hakuna, hamjafanya chochote. Mmefanya hivi, hamjafanya chochote, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba inawezekana wakati mwingine kukawa kuna pengine kunafanyika hujuma ya baadhi ya vitu ili visionekane vinafanyika kwa sababu wataonekana wale ndio wameweza.
Mm.
Hiyo changamoto sasa ndio inakuja kwenye upande wa negative, yani upande wa hasi, matumizi mabaya ya mfumo wa vyama vingi. Lakini kwa maana ya mfumo wa vyama vingi, mkitumia vizuri mnaweza kufika mbali kimaendeleo. Friendly tu. Bahati mbaya ni kwamba ni kwa sababu madaraka ya kisiasa imekuwa na mishahara mikubwa. Na hilo ndio tatizo. Na mimi nimekuwa nikishauri kila siku kwamba mkitaka siasa ya Tanzania iwe safi ni kupunguza mishahara ya viongozi. Wabunge wasilipwe ile mishahara wanayolipwa. Kwa sababu mbunge anakaa kwenye kikao analipwa pesa nyingi tu. Kuna mtu daktari anakesha na mgonjwa hospitalini, anafanya operation ya mama, sijui anafanya nini, anafanya nini. Lakini utaangalia malipo ya mbunge hayafanani kabisa na malipo ya daktari, ambaye mbunge naye akiumwa ataenda kumuona daktari. Kwa hiyo ukipunguza mishahara kwenye nafasi ya kisiasa, maana yake utapata watu ambao wana wito wa kwenda kufanya masuala ya uongozi. Sasa hivi mishahara ni mikubwa, kila mtu anapambana aende bungeni, sio kwa sababu ya kwenda kuwatetea wananchi. Anapambana aende bungeni ili aweze kupata maisha mazuri. Kwa hiyo mimi ningepewa nafasi ya kushauri kwamba ili siasa ziweze kuwa safi, unafuta mishahara ya bunge ile. Mbunge alipo milioni 2. Anafanya kazi gani mbunge? Kwenda kusema tu kwamba oh sijui unajua, alafu sasa mbunge naye anaenda bungeni, sio kwamba anapeleka solution, sio kwamba anapeleka utatuzi wa matatizo.
Mm.
Mbunge anakwenda bungeni kwenda kulalamika kwa serikali. Anasema mimi jimbo langu halina kituo cha afya. Unaona hiyo ndo kazi yake, anayolipwa milioni 12 au milioni 13 kwa mwezi. Lakini huyu daktari ambaye anakesha na mgonjwa, huyu mwalimu ambaye anamfundisha mbunge aende kule, huyu mwalimu ambaye anamfundisha analipwa kiasi gani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipunguza ile mishahara kwa nafasi za kisiasa, ukaongeza mishahara kwa watu tunasema professional, kwa watu ambao ni wataalamu, tafasiri yake ni kwamba watu watakwenda kwenye maeneo ya wataalamu. Na ndio maana unaona baadhi ya wataalamu wameacha.
Mm.
Hata wewe uko hapo unatamani kwenda bungeni, hata mimi niko hapo natamani kwenda bungeni. Unaona hiyo? Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anatamani awe mbunge, anatamani awe waziri, anatamani awe nani kwa sababu ya yale malipo ambayo wanalipwa viongozi.
Mm.
Lakini mimi nadhani kwamba ili kuweza kuweka siasa safi na siasa zenye watu ambao wafanye kazi kwa wito, ni kupunguza yale maslahi ya viongozi, ili fedha nyingi iende kwenye maendeleo ya wananchi ambao ndio wenye nchi pia, lakini vile vile iende kwa watumishi ambao wanafanya kazi kubwa sana kulisaidia nchi, ili na kuwazuia na kuwafanya hao wataalamu pia wasihame huku. Kwa sababu wataalamu sasa hivi unaona lile bunge letu limejaa maprofesa. Limejaa maprofesa lile bunge sasa hivi. Ukiangalia maprofesa wako wengi sana mle. Madaktari ndio usiseme. Bachelor sijui wenye bachelor degrees, yani ndio karibu wote. Unaona kitu kama mtu wa darasa la 7 ni wa kuhesabu hesabu wa usi wangapi wangapi wangapi, unaona?
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba hii sasa siasa ziweze kuwa vizuri ni kuweka utaratibu ambao unaweza kufanya watu wanafanya sasa ambazo ni za amani. Sasa hivi sasa inakuwa na fujo kwa sababu kila mtu anatamani ale keki nzuri.
Sawa Bwana Masambo.
Ndio.
Wito wako ni nini sasa au ushauri wako kwa Tanzania kwa ujumla, tukiangalia vyama vya siasa, maridhiano na katiba? Wito wako ni nini hasa?
Mimi wito wangu kwanza ni kwa sababu fursa imepatikana na naweza kusema tu kwamba ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa sababu ameyafanya haya tukiwa na katiba hii ambayo inampa mamlaka ya kuzuia.
Mm.
Yaani hajayafanya tukiwa na katiba mpya. Amefanya haya mazungumzo tukiwa na katiba ambayo inampa mamlaka ya kusema yeye ndio msemaji wa mwisho.
Mm.
Kwa maana yake yeye alichofanya ni kutaka kujaribu kuirudisha nchi tuwe kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Mm.
Kwa sababu unajua kila rais anakuwa na mlengo wake. Mwingine analenga maendeleo zaidi na mwingine anaweza kulenga kwenye demokrasia. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kuingia madarakani akafanya yote. Ukichunguza vizuri, hata Jakaya alipoingia madarakani ilikuwa ni demokrasia na kuunganisha nchi kwenye mabarabara. Unaona, Jakaya alijenga shule nyingi, alijenga shule za kata, akajenga mabarabara, watu tukaungana, tulikuwa tunapata tabu ya usafiri. Sisi mimi nyumbani Mara kule. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam wakati ule miaka 90 mpaka Mara unachukua wiki mbili. Sasa hivi kutoka Dar es Salaam hapa unakula ugali jioni kule. Kwa hiyo alifanya kazi ya kuunganisha barabara na demokrasia. Mheshimiwa Samia Suluhu, John Pombe Magufuli yeye kazi yake alikuwa amelenga miradi mikubwa ya maendeleo.
Mm.
Taki mchezo. Sio kusema kwamba oh mradi huu wafanya, mtaka mradi na nadhani baadaye wangekuja kumuelewa baada ya miaka ambayo pengine Mwenyezi Mungu angempa uhai, tusingemuelewa wakati ule. Yaani ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa wakati ule. Angekuja kueleweka zaidi mbele miaka mingi ambayo ilikuwa imepita.
Mm.
Na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu ameingia, mlengo wake ni demokrasia, kurudisha watu. Atakuja mwingine atakuwa na mlengo wake huo huo. Lakini sasa wito wangu mimi kwa wananchi ni kwa wanasiasa pengine ni kufanya hizo siasa za amani kwa wakati huu. Lakini vile vile mchakato wa katiba ni muhimu. Ni washauri tu wa Tanzania kwamba itakapotokea fursa ya kutoa maoni ya katiba mpya ambayo inaitwa katiba mpya, marekebisho ya katiba, watu wajitokeze watoe maoni yao, na mwisho wa siku tusiwe tunalaumiana kwamba mbona sisi katiba hii, unajua sisi hatujatunga katiba hii.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi tuwe miongoni mwa wale ambao tutapendekeza haya maoni yetu, na mwisho wa siku tunakuwa na nchi ambayo itakuwa ni salama na inadumu zaidi.
Sawa, tukiachilia mbali kuwa wewe ni mchambuzi lakini pia ni mwananchi wa kawaida wa nchi ya Tanzania.
Ndio.
Katika marekebisho ya katiba ungependa vipengele vipi ambavyo vifanyiwe hasa marekebisho?
Kwa mimi kama mwananchi, sasa nazungumza kama mwananchi, sio kama mchambuzi, kama mwananchi.
Mm.
Mwananchi wa nchi hii. Mimi nadhani kwenye upande wa marekebisho ya katiba, jambo la kwanza ni kutenganisha ile mihimili mitatu. Kwa sababu kwa jinsi katiba ya sasa hivi ilivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anamteua jaji mkuu wa mahakama.
Mm.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anamteua katibu wa bunge, ambaye katibu wa bunge ndiyo mtendaji mkuu wa muhimili wa bunge. Kwa hiyo kama ningepata fursa hiyo ya kupewa nafasi ya kutoa mapendekezo yangu ya kubadili hivyo vifungu.
Mm.
Vifungu hivyo vilikuwa ni muhimu kubadilishwa. Kwamba mtumishi yule mtendaji mkuu wa bunge asitokane na rais. Lakini vile vile jaji mkuu, ambaye jaji mkuu yeye ndio anasimamia muhimili wote wa mahakama, pia huyo mtu asitokane na mamlaka ya rais. Na rais pia awe na nani yake mwenyewe, kwa sababu tuna rais, tuna bunge na tuna mahakama. Lakini vile vile power ambayo imekuwa ikizungumzwa kwamba power rais ana power kubwa. Unajua hii katiba ni kama vile tuliirisi pia kutokana na mfumo wa kikoloni ule.
Mm.
Wale wakoloni walikuwa wanaweka makamishna, yani rais ndio anahusika kuteua. Karibu, yani nadhani karibu asilimia 90 ya viongozi wa nchi hii wanateuliwa na rais. Sasa kama wanateuliwa na rais, maana yake kuna uwezekano pia wa kufuata tu maelekezo yake bila kuangalia pengine wananchi wanataka nini. Na ndio maana unaona malalamiko yanakuwa mengi. Mnapata rais huyu watu wanalalamika sana, mnapata rais watu wanafurahi sana, kwa sababu itakuwa inategemea na rais anayekaa pale juu.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kwenye mabadiliko ya katiba ule muhimili wa mahakama huo unajitegemea kabisa.
Mm.
Alafu vile vile rais awe anajitegemea na bunge vile vile linajitegemea, ili kusiwepo na unajua wakati mwingine rais anasingiziwa mambo mengi wakati mwingine kwa sababu ya mfumo. Unaweza kukuta jaji wa mahakama fulani ameamua jambo fulani, si ndio?
Mm.
Au jambo fulani limetokea kwa spika pale bungeni. Sasa kwa sababu ya mfumo jinsi ulivyo, moja kwa moja watu wanasema kwamba haya mambo atakuwa ameambiwa na rais bwana. Lakini kumbe wakati mwingine hata rais hajamtuma afanye hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine rais anabebeshwa dhambi ambazo sio za kwake kutokana na mfumo wa katiba jinsi ulivyo. Lakini tukielewa kama demarcation bana, mfumo wetu uko hivi, mfumo wetu uko hivi, mfumo wetu uko hivi, basi mwisho wa siku mambo yale ya. Lakini vile vile kuna kipengele ambacho kinasema ibara inayozungumzia kutomshtaki rais mahali popote. Sasa hiyo mara nyingi inaweza mtu akiamua kutumia madaraka yake anaweza akatumia vibaya, kwa sababu anajua hakuna mahakama yoyote ndani ya nchi hii ambayo inaweza kumshtaki. Kwa hiyo sasa unajikuta kumbe tunafika mahali pale sasa unajikuta unaongozwa na utashi wa rais, sio katiba. Unaongozwa na utashi wa rais ule. Kwa hiyo tunachokitaka ni kwamba rais ni mwanadamu, akifanya makosa yake katiba itamke kwamba basi ana uwezo kushughulikiwa kwa namna hii. Huyu jaji mkuu akifanya makosa yake anaweza kufanya hivi, huyu spika wa bunge akifanya nani hii anaweza kushughulikiwa kwa namna hii. Ili sasa kila mtu anakuwa anapata madaraka ajue kwamba haya madaraka hajanipa nafasi kubwa ya kufanya jambo lolote. Yaani kuwa na mipaka ambayo rais anaweza akafika kwamba hapa sitaweza kufanya hivi kwa sababu nitakuwa nashtakiwa na jamhuri. Kwa sababu unajua rais ni mtu yoyote, hata wewe hapo unaweza kuwa rais wa nchi. Hata mimi naweza kuwa rais wa nchi. Sasa akili yangu na wewe, akili yangu unaiaminije kwamba nikiwa rais wa nchi alafu nikashindwa kuongoza kwa mujibu wa katiba, yaani katiba ikashindwa kunilimit. Sinaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Mkipata rais kichaa anaweza akaamka asubuhi akaamrisha kwamba uweni wananchi wa wilaya ya nani, wilaya ya wapi sijui Kinondoni, uweni wote. Kwa sababu katiba inamlinda kwamba hakuna mahakama ambayo inastahili kushtakiwa. Kwa hiyo kama ingekuwa ni marekebisho ya katiba kwa maoni yangu, kwa sababu hamwezi kujua, na hili jambo lipo, hili jambo watu wanachukulia positive wote, viongozi na wasiokuwa viongozi. Kwa sababu wasiokuwa viongozi wale mtu akishakuwa kiongozi anadhani pengine hata achia ile madaraka. Umeona baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye nafasi walipotoka kwenye zile nafasi nao wakaanza kulalamika, wakaona kumbe usipokuwa kiongozi kuna mambo fulani mtu akiyafanya ni mabaya. Lakini unapokuwa na ile nafasi unaona kabisa kwamba hakuna jambo baya unafanya. Kwa hiyo hii iko kwa pande zote. Wale ambao wana madaraka nao waone kwamba itakuwa ni faida kwao, kwa sababu ile madaraka yadumu. Wasio na madaraka pia waone kwamba hili jambo kuna siku litawasaidia. Kwa hiyo wote wenye madaraka na wasio na madaraka watunge katiba sio kwa kuvizia mtu, watunge katiba ambayo wanaona kwamba leo ni kiongozi, nisipokuwa kiongozi kesho hii katiba itanilinda. Kwa sababu unaweza kuona kwamba hakuna tofauti yote bwana, kwa sababu upo kwenye madaraka. Lakini ukitoka kwenye madaraka alafu mtu akaja akafanya jambo baya, utajuta kwamba nilipokuwa na nafasi kumbe nilikuwa na uwezo wa kurekebisha ile jambo. Nilikuwa na uwezo wa kufuta kile kipengele kile, kumbe nimetoka kwenye madaraka linakushughulikia tena. Kwa hiyo yote hiyo lazima tukielekea kwenye mchakato wa mabadiliko hayo ya katiba, viongozi na wasiokuwa viongozi wawe na dhana ya kufikiria kwamba hii katiba ni kwa ajili ya sisi sote, sio kwa ajili ya watu ambao wasiokuwa na madaraka.
Lakini mwananchi umebase sana upande wa serikali. Vipi kuhusu wananchi wa kawaida, kina mama, watoto, makundi maalum na
Okay, sasa kwanza kwenye kwa nini nimebeza kwenye serikali pale ni kwa sababu serikali ndio mfumo ambao unaongoza mpaka huku chini. Pakiharibika pale juu, maana yake mfumo mzima mpaka huku chini panaharibika. Kwa hiyo kama kutakuwa na maoni mazuri ambayo wananchi watapendekeza kwamba sisi bwana tunataka labda pengine kuwe na haki za wakulima, si ndio? Lakini kuna vipengele ambavyo vinazuia pale kwamba huyu yule ana mamlaka makubwa kuliko huyu. Kwa mwisho wa siku haya mambo hayatatekelezeka. Kwa hiyo ukirekebisha pale juu haya mapendekezo ya wananchi wa kawaida wanataka wafanyike nini na nini, hayo yatakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa wananchi wa kawaida kuna swala la ardhi. Swala la ardhi limeleta migogoro mikubwa sana kwenye nchi hii na watu wanauana kila kwenye baadhi ya maeneo huko kwa sababu ya masuala ya ardhi. Na nadhani jambo la ardhi linatakiwa liwe kwa mujibu wa katiba, lisiwe lisitamkwe kwa sheria ndogo ndogo za bunge na nini. Yaani liwe ni swala la katiba na liwekwe katika mtindo ambao halitasababisha watu wagombane. Kwa sababu unajua kundi kubwa la Watanzania ni aidha wafugaji ama
Msikilizaji na mtazamaji wa 106.5 redio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyo alikuwa ni Bwana Masambu, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia mwalimu Na mwandishi wa habari. Na kwa nukta hiyo, muda sio rafiki. Jina langu ni Grace Emmanuel. Tukutane tena Alhamisi ijayo siku na wakati kama huo. Kwa heri kwa sasa.
Mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.